بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelee na mlango wa 17, الحياء. قال حفظه الله تعالى: وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما كان الفحش في شيء قط إلا شانه، ولا كان الحياء في شيء قط إلا زانه. رواه ابن ماجه. Hadithi hii ni mojawapo wa hadith alizoziorodhesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala zinazozungumzia fadla ya tabia njema ya haya. Ma kana alfuhshu, fuhsh yaingia ndani yake kila tabia mbaya chafu. Haijakuwa tabia mbaya, tabia chafu katika chochote katu, illa shanahu, isipokuwa kitaharibika kile kitu. Yule mtu atakuwa ni mbovu, ni muovu. Wala kana alhaya'u fi shay'in qattu illa zanahu, na haya haitawekwa katika chochote kile isipokuwa kile kilichowekewa haya juu yake kitapambika na kupendeza. Qala ash-shaykh fihi isharatun ila anna al-khuluq as-sayyi'a miftahu kulli sharr. Hapa katika hii hadithi kuna ishara kuwa tabia mbaya ni funguo ya kila shari. Tabia mbaya ni funguo ya kila shari. Wal khuluq al-hasan miftahu kulli khairin, na tabia njema ni funguo ya kila khairi. Wal haya'u min a'zami al-akhlaq al-hasana fala yakunu fi shay'in illa hasuna wa taba. Na haya ni miongoni mwa tabia njema zilizokuwa bora kabisa na tukufu kabisa. Kwa haiwi katika chochote isipokuwa kile kitu kitakuwa kizuri, kitatengenea. Qala Salman al-Farisi radiyallahu anhu, Salman al-Farisi radiyallahu anhu asema: idha arada Allah bi'abdin halakan naza'a minhu al-haya. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumwangamiza mja basi humpokonya haya, akawa hana haya. Na nyinyi angalieni wote walioangamia katika wale waliotajwa katika Quran, sababu walikosa haya wote. Imma walikosa haya na muumba wao wakamshirikisha pasi na Allah subhanahu wa ta'ala viumbe, na imma walikosa haya hata baina yao viumbe, wakafanya wengine mambo ya ovyo kabisa, kama walivyofanya qaumu Lut, ule uchafu waliofanya mpaka wakaudhihirisha wazi. Na leo ukiangalia, subhanallah, katika alama za kuonyesha kuwa hizi nchi za kikafiri ziko katika hali ya kwenda kuangamia, tizama namna gani walivyokosa haya. Ndio utajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuwaangamiza watu wapokonya haya, na kwa kweli waangamia.
Wajua watu wafikiria kuangamia mpaka adhabu ije kutoka mbinguni ama wadidimizwe katika ardhi. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwa akuangamiza na wewe habari una. Hivi kuna raha gani katika watu ambao waishi hawana maadili kabisa katika maisha yao? Watoto wakulia katika tabia mbaya. Ukiangalia hakuna mafamilia, mafamilia yamesambaratika, chuki iliyoko baina yao, maradhi walioletewa na mambo mbalimbali ambayo yote haya bila wao kujua waadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yatosheleza kuwa waishi hawana raha, hawana utulivu wa moyo. Na ndio maana kila dhambi wanaofanya wao wadhania wakifanya kubwa zaidi itawatuliza nyoyo zao, kumbe ndio wazidi kujiadhibu. Sallallahu alaihi wasallam. Qala fa idha naza'a minhu alhaya lam talqahu illa maqitan mumaqqata. Allah subhanahu wa ta'ala akimpokonya yule mja haya, basi hutamkuta isipokuwa yule mtu achukiza yeye mwenyewe na watu wamchukia. Chukiza sana, tabia zake mbovu, na watu wamchukia mtu kama yule. Hakuna mtu anayempenda alikosa haya, sababu hamfahamu. Wallahi, Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah katika hadithi alizoziorodhesha katika kitabu chake Al-Arba'un an-Nawawiyya, mmoja wao ni hivi: idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Kwa nini ameweka pale? Yataka tufahamu kuwa Al-Hafidh an-Nawawi amejiwekea kuwa zile ahadith ataziweka pale ni katika jawami' al-kalim, ambazo zibeba maana kubwa katika maneno machache. Tutasoma hapa mbele maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah, mtaelewa zaidi haya ninayozungumza. Kuwa hii haya hii ikiwepo ndio sababu ya umma mzima na mujtamaa mzima kuishi maisha mazuri, na ikikosekana hii haya, umma mzima na mujtamaa mzima watapata tabu sana. Hii haya ndio humfanya anayedaiwa akalipa deni lake, kwa sababu amuonea haya yule mtu aliyemkopa. Lakini akiwa hana haya, e bwana, nakudai senti zangu, mvipi? Kesho, wallahi kesho nitakupa tena, na kiapo juu. Siku ya pili wampigia simu mteja, siku ya tatu kimwona, nilipata safari ya ghafla nikienda mahali fulani, lakini kesho nakupa. Kesho ukija hapatikani. Mara wamuona mahali fulani, wampigia simu, mvipi bwana? Basi nilipata trip ya ghafla, na wamuona yule pale, trip ya ghafla bana, niko zangu Nairobi, kumbe uko pale dukani Mombasa. Wamuona yule, hana haya. Kwa hii haya hii ndio ukapata mtu huwa mwema kwa wazazi wake, sababu aona haya pengine watu watamzungumza vibaya akiwafanyia uovu wazazi wake, na aona haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala asimshukuru yule aliyemfanyia wema siku zote. Kwa haya yamsukuma mtu katika kila kheri na yamuondoa mtu kutokamana na kila shari. Na hii ndio kaona hii haya hii ikiwepo katika sehemu lazima kile kitu kitapambika, na ikikosekana ile haya katika jambo lote, lile jambo lile lishaharibika, kuisha. Ikiwa hakuna haya khalas, wala usiulize. عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Kwa haya ni katika maneno watu walioyadiriki kutoka kwa maneno ya mitume wa mwanzo, bimaana hili jambo Lilizungumzwa na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam. Idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa huna haya basi fanya utakacho. Rawahu al-Bukhari. Qala ash-shaykh: famanzu'u al-haya la yubali fi a'malihi wala yatawaqqa fi umurihi, yule aliyokosa haya hajali matendo anayoyafanya wala hachungi katika mambo yake, hana kuchunga kitu. Fahuwa la yastahi min rabbihi wa khaliqihi wa maulahu, mwanzo hamuonei haya muumba wake, Mola wake mlezi, muumba wake. Wala yastahi min ibadillah, wala hana haya na mbele ya waja wa Allah. Waman qalla hayauhu la yubali birtikabi alma'siyati fi ayi makan, na yule ambaye haya yake ni chache ama amekosa haya, hajali yale madhambi anayoyafanya mahala popote, hajali. Wajua haitakikani mtu kuona haya kujieleza yeye nani, kuzungumza yeye yuko vipi. Ndio mkaona mijikhanithi pia nkuwa yatokeza, pia yatangaza kwa yeye mijikhanithi kule kwa magharibi. Aweza kutoka mtu mbele ya watu kwenye ma TV, I'm not shy, sema hivi, yani sina haya. Ndio maana yake haoni haya yeye, hana haya kabisa kusema kwa yeye nani, yeye ni makhnuth, hana haya. Bali si hapo tu kujitangaza na kulazimisha watu. Na hili haliko katika daraja ya raia peke yake, mpaka daraja ya mawaziri na viongozi katika nchi zao. Aweza kwenda yule waziri kwenye nchi ambayo haikubali mambo hayo, kisha bila haya akavaa ndani nguo inayozungumza mambo machafu kama hayo, akifika katika ile nchi akavua, inshallah aonekane kikwapa mwanamke mbele za watu, lakini aonekane na yeye anaingia pale ndani ambapo pakatazwa mambo kama haya, awaonyeshe kuwa mimi ninatangaza lile jambo. Hawana haya, hawana haya. Sasa hii mkuwa sifa leo mtu kutokuwa na haya, na kumbe ndio kudorora kwa maadili ya mujtamaa. Warubama ndio haya sasa, yushi'uha wayushhiru nafsahu biha wayatahaddathu biha an nafsi, huenda mpaka akaeneza sasa ule uchafu. Hana haya bwana, bali akajitangaza nafsi yake na akawa awazungumzia watu kuwa mimi ni kadha na kadha na kadha. Wakaannahu yatahaddathu an afdali alkhisali wa atyab alkhilal, yani azungumza kana kwamba azungumzia sifa nzuri na maneno mazuri. Aweza mtu Allah amemstiri, ametumia vile vitu alivyotumia, kama amelewa ama amekula magati kule marungi, amefanya nini, kisha asubuhi akaja akaanza kujizungumzia mbele za watu, jana basi mmekula, jana mmefanya, jana mmefanya, jana kadha, jana kadha. Akazungumza yale mambo ya kijinga maovu yote aliyoyafanya wakati Allah amemstiri, sababu hana haya, hajali. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: وقوله إذا لم تستحي فاصنع ما شئت في معناه قولان. Katika maana hii hadithi kuna kauli mbili. Ahaduhuma annahu laysa bima'na al-amr, fasna' ma shi'ta, yani haikuja kwa maana ya kuwa ameamrishwa afanye anachokitaka. ليس بمعنى الأمر أن يصنع ما شاء، ولكنه على معنى الذم والنهي عنه. Imekuja kwa maana ya kusimangwa na kukatazwa, si kuamrishwa. Wa ahlu hadhihi almaqalati lahum tariqani, na wale wanaoviona walikwenda kwa kauli hii wana njia mbili. Ahaduhuma annahu amrun bima'na at-tahdid wal-wa'id, kuwa hii ni amri lakini imekuja kwa maana ya makamio na kutishiwa.
والمعنى إذا لم يكن لك حياء فاعمل ما شئت فإن الله يجازيك عليه. Ikiwa wewe huna haya, fanya unachokitaka, lakini ujue Allah atakulipa kwa hicho unachokifanya. Kaqaulihi i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir, nifanyeni mnachokitaka, lakini mjue Allah ni mwenye kuyaona mnayoyafanya. Hapo waweza kukuta mtu amekasirishwa na mwenzake, akamwambia hafanya. Yani maana yake ukifanya na kucharaza hapa, nitakupiga kwa bakora wewe, hafanya, fanya, fanya nikuone. Si mimi nakukataza usikie, hafanya. Maana yake akuamrisha ufanye. Hata katika lugha za kwetu mtu akwambia wewe unasema nini? Mimi nitafanya hivi na hivi. Haya, fanya. Maana yake njoo fanya. Maana yake amekutisha sasa huyo. Sasa wewe angalia yule unayemfanyia hivyo ni nani? Ikiwa njibaba hivi, chunga, atakupiga konde huyo mpaka ukome. Kisha lakini mimi nimeelewa mfanye. Utaelewa lugha ya Kiswahili yamaanisha nini? Kweli ukishapigwa mkonde mmoja, kuna wengine wajua hujifanya majabari, kumbe kijitu chenyewe ni hivi, pengine labda ni kijitu kifupi alafu kimekonda, lakini kijeuri. Unaona, jeuri kweli kweli. Aweza kuja akaona jitu kubwa lile mimi, yule mtu akamwambia haya, kama we kweli fanya. Maana yake angukubalia ufanye, maana yake amekutisha. Ndio maana ya kwanza hiyo. Kufanya alafu uone utapata nini, utapata nini. والطريق الثاني أنه أمر ومعناه الخبر. Njia ya pili wasema ni amri, lakini maana yake ni kama habari yaelezwa. والمعنى أن من لم يستحي صنع ما شاء. Wale ambao hawana haya wale wao hufanya wanachokitaka. Fa innal mani'a min fi'li alqaba'ih huwa alhaya, faman lam yakun lahu haya inhamaka fi kulli fahsha'in wa munkar wama yamtani'u min mithlihi man lahu haya. Afwan, hapa katika hii ya pili hii imekuja katika njia khabara, ni kama yaelezwa habari. Yule ambaye hana haya bwana huwa yuwafanya anachokitaka wala hajali, kama namna hiyo. Sababu kile kinachomzuia mtu kufanya maovu nini? Ni haya. Sasa ikiwa haya haipo, yule mtu huzama katika uchafu na uovu, uovu ambao mfano wake mwenye haya hawezi kufanya, lakini yeye atafanya. Kwa hizi njia mbili walizozieleza hapa ni wale wanaosema kuwa maana yake idha lam tastahi fasna ma shi'ta, si amri, sio kuwa ameamrishwa afanye anachokitaka, bali ameletewa katika upande wa makamio ya kwanza, au ni habari yaeleza kuwa wale wasohaya ufanye wanachokitaka. Na kauli ya pili, alqaul athani annahu amrun bifi'li ma yasha ala dhahiri lafdhihi, kwa dhahiri ya lafdhi yake ni kuwa ameamrishwa afanye anachokitaka kwa lafdhi hili lilivyokuja, idha lam tastahi fasna ma shita. Wa anna almaana, kwa hivyo hapa itakuwa maana yake nini? Idha kana alladhi turidu fi'lahu mimma la yustahya min fi'lihi, ikiwa kile unachotaka kukifanya ni katika yale mambo ambayo mtu haoni haya kuyafanya, la min Allahi wala min an-nas, hamuonei haya Allah wala watu, likaunihi min af'ali at-ta'at, sababu ni katika matendo mema ya taa. Kwa mfano swala, swala ni ibada imeamrishwa. Kwa ni kama kwamba idha lam tastahi, ikiwa kile unachotaka kukifanya ni kitu ambacho hatakikani mtu kuwa na haya nacho, fasna ma shita, basi kifanye. Kwa swala usione haya kuifanya, fanya. Somo usione haya kufunga, funga. Kwa sababu gani? Haya ni mambo ambayo haitakani mtu kuona haya kuyafanya. Mfahamu? Lakini yani yale mambo ya taa, au min jamili al-akhlaqi wal adab al-mustahsana, au ni katika tabia njema, adabu nzuri zinazopendekezwa. Fasna minhu hinaidhin Ma shi'ta, katika hali kama hii fanya unachokitaka katika mambo mazuri, usiwache, fanya sababu ni khairi. Umeelewa pande zote mbili? Naam. Ingawa al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ana maneno yana faida nzuri sana hapa mbele, isipokuwa kwa sababu ni marefu na wakati umesonga, tutayasoma insha Allah, Allah akitupa uhai na uzima katika kikao kitakachokuja biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.